Ambao kusoma ukijitahidi sana mwenye PhD ni darasa la 4. Kuna watu wanafahamu kwamba asili yenu ninyi ni kukaa kwenye nyumba za udongo, hamuwezi mkajenga nyumba za msauzi. Kama umeshindwa kujenga hata bati nyeupe, hutarajii kuja kujenga ghorofa wewe. Kuna watu wamekariri kwamba ninyi kumiliki baskeli ni kama ufahari, unamiliki gari. Huyo mtu hawezi akaja akafikiria kununua gari. Mawazo yake na asili yake imeishia pale. Shida sio wale wanaosema, shida yaje amini anawapa nafasi ya kwamba ni kweli wao hawawezi wakamove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama usipotumia nafasi hii kusikia injili hii kubadilisha maisha yako, hakika utakufa vile ulivyo kama wao wanavyoamini. Amen. Kanisani utaenda, wachungaji watakufariji. Naona ni mwaka unaenda kubarikiwa, ni mwaka unaenda kuinuliwa. Anainuliwa vipi tapeli ambaye hata sadaka hatoi? Milango yake ya kufanya kazi haijafunguliwa. Yeye anapoenda kuuza biashara, nyanya za 2000 anauza wiki moja. Umeisikia wapi? Kaa vizuri mama, kwa sababu ulikuwa unafikiri kuondoka. Sit down. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usirizike na maneno ya watu. Rizika na vile Mungu anasema wewe utakuwa. Kama ni mwimbaji umeambiwa bwana wewe unaimba vibaya, mwambie yule aliyeanza kazi mioyoni mwetu ataimaliza, nitakuwa mwimbaji mkubwa. Kwa sababu unaamini unayetembea naye ana utukufu mkubwa kuliko hayo maneno ya watu. Biblia inasema Mungu akasema na iwe nuru. Maana kabla ya kuwa nuru aliumba lilikuwa giza tupu, lilifunika ulimwengu wote. Amen. Mungu akakuta haiwezekani kuishi maisha ya giza, lazima kuwe na nini? Unajua kuna vitu si mpaka mtu fulani aseme, wewe mwenyewe kwenye maisha yako unaweza ukaumba. Amen. Hamna watu duniani wanaoongoza kulaani watoto wao kama wakina mama. Hujanielewa? Hakuna watu duniani wanaongoza kulaani watoto wao kama nani? Hata leo hii uwe ni mama umeitwa kuwa mchungaji, umeitwa kuwa mtu mkubwa serikalini, kama ulishawahi tamka neno la laana kwa mtoto wako, hata usomeshe vipi elimu itamkataa kwa sababu ulishajenga msingi. Hujanielewa? Haleluya. Haleluya. Wamama huwa wana kanuni moja, anasema wewe mtoto mjinga wewe, ndio maana una mjinga kama baba yako. Hujaelewa wewe. Kwa nini anasema mjinga kama baba yako? Shetani anachokifanya hamrogi, hamtumii mtu, ila anachokifanya anaambatanisha ulimwengu wa roho, neno ulilotoa, anaenda kuchukua ule ujinga wa kuto kuweza kutulia na hela wa baba yake kumalizia kwa wanawake na kilabuni, anaubeba ulivyo, anaupeleka kwa mtoto wako kichwani. Kesho anaweza kusema navuruga, nabomoa, kanisani wachungaji wanapoteza muda, tunapiga. Huwezi ukapiga wakati alipanda mwenyewe, mimi siwezi hata mara moja. Wewe Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakacho. Sasa wewe unataka uvune nini? Umepanda ujinga. Umepanda ujinga kwa mtoto, unataka uvune maarifa, haiwezekani. Baba kama alikuwa mvuta bangi, ukimfananisha na baba, tabia yote ya kujidunga madawa kulevya, bangi inarudi kwa mtoto wako. Haleluya. Na nimewaahidi nitakuwa na watu wanaoweza wakashughulika na tatizo la ndugu yako ambaye ni mwathirika wa madawa ya kulevya kwa ajili ya kumkomboa, kukupa elimu. Haleluya. Haleluya. Inawezekana unakotoka kuna ndugu yako ambaye anatumia bangi, anatumia unga, Yule sio mzima. Hebu sema yule sio mzima. Yule ni mgonjwa. Yaani yule ni mgonjwa kama ambaye anaenda kila tarehe kuchukua dozi ya uathirika wa ukimwi hospitali. Unajua dozi yake anachukua vipi? Ndio pale ambapo akipata hela hawazi kuhusu kuweza kuacha kodi ya meza kwa ajili ya watoto wale nyumbani, anaenda kununua tena kete za bangi ili avute. Unajua uraibu wa madawa kulevya sio mpaka kuvuta bangi. Hata mtu ambaye amekuwa mzinzi kupindukia na yeye ni mgonjwa kama yule mwathirika wa madawa kulevya. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Ambia moyoni mwako leo hii asili yangu naiacha hapa. Ambia moyoni mwako leo hii asili yangu naiacha hapa. Mimi sio.